Kwa wale watu ambao huwa wananifuatilia mara nyingi, najua wanapoona huu muonekano wa hili jengo sio mgeni kwao na hamna kitu cha kushangaza, kwa sababu hii ramani nayo na hii picha ya nyumba ndio hii sasa hapa tupo kujenga, na mpaka hapa tulipofikia tumefikia usawa wa beam. Tupo hatua ya beam kama unavyoweza kuiona, na najitahidi kuweza kuhakikisha unazielewa vizuri kwa kuonyesha picha za nyumba husika inayojengwa kama hizi unazoziona na kuonyesha utukio wa eneo halisi. Mfano mwingine kwa upande wa huku nyuma, ukiangalia hiyo picha ya ramani inayoonyesha mwelekeo wa kujenga, hatujaweka mlango, lakini baadaye wakati tunajenga huku tukaona ni vizuri tuweke na mlango wa emergency kwa upande wa nyuma, na ndio huu mlango ambao huo ukiingia utaingilia koridoni na utaweza kuona baadaye tutakapokuwa tumefikia. Na ukiangalia pia hata hili hapo ndio dirisha. Hili dirisha ukiangalia kwenye hii picha inaonyesha dirisha liko upande huu huku, lakini kwa hapa tukaamua kuhamishia ikae humu kutokana na hali ya kijiografia ya eneo hili. Lengo kubwa, nitakapoingia ndani nitakuonyesha, nitakuelekeza kwa nini tumelihamishia hilo dirisha na kuweka upande mwingine. Kwa hiyo tunaposema tunaanza kufanya kazi maandalizi ya ramani, tunajenga nyumba, tunachora, yani kila kitu mpaka hizi funguo wewe mwenye nyumba unahamia, basi ndio kama hivi tunaishia tukianza kuchora ramani. Na sisitoshe tukianza kuiona hili eneo tukiwa katika hatua ya setting kabisa, setting ya msingi tuliposeti tukaanza kujenga, tukafika hatua tukamwaga ground beam, yote tuliendelea kuiona, na saizi tunapoendelea hapa ni hapa tumeshafikia, na sasa ngoja tuingie ndani tuweze kuiona. Hii hapa ni eneo la kibaraza, kiveranda, ambao kwa hapa juu utamwaga zege, na sehemu yote tunaiona ni usawa wa renta kama nilivyokuelekeza, na hapa ni sebure. Hapa sebure bado hatujajaza kifusi, lakini sehemu nyingine zote tulishazijaza. Nadhani uliona wakati nikijaza. Ukiwa hapa, hii eneo ni sebure, na huu hapa ndio mlango wa kuingia, na hili ni dirisha dogo la mbele. Hili ni dirisha kubwa kabisa. Hili la mbele lina futi 100, lina sentimita 120 sawa na futi 4, na hapa pana sentimita 200. Kwa hiyo tukija hapa kwenye hii ni corridor. Hii ni corridor, na mlango nilikuwa nimekuambia wakati nipo nje kwamba tuliongeza emergency kwenye mchoro haupo, ndio huu hapa. Kwa mtu atakihitaji kuingia kutumia mlango huu, basi anaweza kupita moja kwa moja bila kuleta buguza yoyote kwa sebuleni. Na tukiangalia hapa, hiki ndio chumba chetu cha kwanza. Hiki hapa ndio chumba na chenyewe kina ukubwa mzuri wa kujitosheleza kutokana na familia itakayokuwa inaishi humu. Najua utataka nikwambie kina ukubwa gani. Nunua ramani ndio utajua yenyewe kina ukubwa gani. Kwa hiyo hiki tena pia ni chumba cha pili kama vile unavyoweza ukiona, na chenyewe kina ukubwa wa kuweza kutosheleza mahitaji ya mtu kuweza kuishi humu. Na tukija hapa na hapa tena ni hiki ni chumba kingine cha tatu. Hiki ni chumba cha tatu pia na chenyewe kinajitosheleza kwa kuweza kuishi mtu kulala. Na huku ni chumba cha choo. Huku ni chumba cha choo hiki unachokiona. Sasa nilikwambia wakati nipo nje na kueleza kwa nini hili dirisha liko hapa. Kwenye mchoro wetu, kwenye ramani yetu tumeliweka hapa, lakini huku tumehamisha huku. Ni kwa sababu gani? Sababu mojawapo ni kwamba jiografia ya eneo hapa, nyumba ilivyosimama tumebadilisha kutokana na mwelekeo wa upepo. Hapa upepo unatoka upande huu huku tunauona. Tukaona endapo itakuwa dirisha lipo wazi na hapa mlango ukasaulika kwa wazi, upepo unaweza kupuliza harufu itakayotoka huku na kuja koridoni mpaka kwenda sebuleni. Tukaona ni vizuri tugeuze likae upande huu mwingine, ili moja kwa moja hali yoyote ya kiewa inapoweza kutokea isiweze kuchafua mazingira, kwa sababu najua tunakuwa tunaishi na familia ambazo ni watoto. Wakati mwingine mtoto anaweza kasahau au akawa mwili wake ni mdogo, anahitaji msaada, ikaweza kuleta changamoto. Kwa hiyo hii ndio nyumba ambayo nilikwambia ni nyumba ya vyumba vitatu, ambacho kama nilivyokuonyesha, nikwambia kuna public toilet ndio hii hapa public toilet hii unayoiona, hii ni miti hii tutumia wakati wa kusimamia, ila tutaitoa. Na hiki hapa ni chumba cha kwanza, na hiki ni chumba cha pili, na hiki pia ni chumba cha tatu. Hapa nilipo mimi, hii hapa ndio corridor yenyewe. Corridor, mlango wa emergency ndio huu nilikwambia, na hii ni sebule, na unaiona hapo ni veranda. Kuna kitu kingine utaweza kaniuliza, mbona hapa ukiangalia hizi nguzo za veranda kama zilivyo tofauti na mchoro? Ya, ni kweli kuna tofauti mdogo uliopo. Hizi nguzo zipo kama zilivyo kwenye mchoro, lakini kitu ambacho mimi nimekiongezea hapa, tunaweza kusema madoido, labda hizi nafasi za wazi hizi.
Hizi huu wazi ndio kitu ambacho nimeweza kuongeza kama kuongeza fashion, mapambo, mvuto na muonekano. Kifupi, hii nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, sebre moja, korido moja, public toilet na veranda. Na hii nyumba ni nyumba ya kuficha bati pande tatu kama unavyoona hapa. Upande wa mbele ya nyumba bati lake halitaonekana, kushoto kwa hii nyumba bati halitaonekana, na kulia kwa hii nyumba bati halitaonekana, ila nyuma ya hii nyumba utaona bati. Nadhani uliona hizi picha zake vizuri. Kwa hiyo hizi picha za hizi unayoiona ndio nyumba hii unayoiona hapa, ndiyo ambayo itatakiwa iwe hivyo baada ya kuikamilisha. Kwa hiyo hapa hatua iliyofuata hapa ni kushughulika na zoezi la beam. Kwa hiyo tutakapopiga beam tutajenga tofali za juu, pia nitakuletea video uweze kuiona vizuri na uweze kuitazama vizuri mpaka utakapofikia. Ikiwa mwenye nyumba atapendezwa na mimi nikafanya mpaka finishing zote, basi hatua zote utaendelea kuziona toka nilipoanza kuonyesha wakati wa setting ya kamba msingi, wakati tunachimba msingi, tulipoanza kujenga msingi, tulipomwaga zege la msingi, pia tukajaza na kifusi, na hapa sasa hizi nakuonyesha tukiwa katika hii hatua. Bado vile vile tutaendelea kukuonyesha hatua nyingine kama mwenye nyumba atakuwa amenipatia kazi mpaka mwisho, basi utaenda kuiona mpaka finishing yote itakavyokuwa. Utaamini kuwa ni kitu tunachosema tunafanya kazi mwanzo mwisho na hatubahatishi, utaweza kuiona. Huu ni mfano wa nyumba zangu nyingi. Wengi huwa wanapenda niweke, kwa nini huwa wanapenda niweke picha za watu wakiwa wanafanya kazi, lakini kiuhalisia nitaelezea siku nyingine kwa nini huwa sipendi mara nyingi sana kuziweka picha kwenye hizi nyumba, kwenye picha za watu humu. Kwa nini? Nadhani kwa nitaelezea. Wengi wanataka wanione hapo mbele nikiwa naongea naelezea, lakini hata ukiniona mimi hapo utaiona tu sura yangu, lakini maelezo niliyokupatia mimi na hapo yatakuwa ni yale yale. Kwa hii nyumba unayoiona ndio hii ikishakamilika. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena Kwaelimu zaidi na zaidi. Ukiwa unahitaji huduma ya ramani hii au nyingine, karibu sana uweze kuwasiliana na mimi, na namba za simu ndio hizo hizo unazoziona. Shukrani sana na asante sana.